Hello ndugu Mtanzania, hili ni tangazo ambalo liko serious serious. Kati ya matangazo ambayo unatakiwa umakini ni hili hapa tangazo. Mimi leo nimefanya migration na nimefanya migration ya DOP. Migration ya DOP kama unavyoona leo tarehe 18 ya mwezi wa 9. Nimefanya makusudi, nimeona nichukue kabisa dola 100 ya kwangu kwa lengo la kukufundisha wewe ambao uko na hii coin ambayo ni ya DOP. Bado ni coin ambayo ni muhimu sana kuizingatia. Kwa hiyo hapa ili tangazo ambalo limetokea kwenye hayo magrupu ya kwao ni tangazo muhimu sana la kuhakikisha kabisa ni jinsi gani wanataka kuijali community yao, wani wanai upgrade kwenye network ambayo ni ya muhimu, kwamba kwenye DOP V1 kwenda kwenye DOP V2. Sasa hapa nataka nikuoneshe jinsi ya kufanya migration hatua kwa hatua. Hii ni DOP kama nilivyokuambia, nimenunua nini pale Bybit, nimenunua DOP za dola 102, lakini hapa wakati naiweka imekuja dola 100.8 ngapi nukta nane nukta tatu nane kama unavyoona hapa mtazamaji, nimeifanya leo tarehe 18. Sasa ngoja nikuoneshe kitu kimoja hapa, sawa? Kama unavyoona kwamba success, kama unavyoona hapa ndugu mtazamaji, so umeiona status success, nimeisha ikamilisha sekunde 14 zilizopita, Septemba 18 kama unavyoona 2025, sawa? Saa 12 na dakika 13 AM UTC, ilikuwa ni saa 3 na dakika 13, sawa. Nimekutajia ili uelewe ni jinsi gani nimeona nikuoneshe ili somo kwa vitendo, sio na hadharia. Nimeona nikuoneshe kwa vitendo kwa sababu ni somo zuri sana na uwe pamoja nami kujua hatua zote namna ya kumigrate. Sawa? Kitu cha kwanza kabla tujaendelea, nikupe tudondoka haraka haraka, ni kwamba unatakiwa uweke kiasi fulani cha Ethereum hata dola 2 kwenye MetaMask ya kwako au Trust Wallet yako au wallet yoyote ile ambayo uko nayo, maybe coin wallet yoyote ile ulionayo, sawa, weka angalau, lakini na recommend tumia kwanza MetaMask, tumia kwanza MetaMask ndugu mtazamaji. Sasa hili ndo tangazo ambalo liko kule, hata hii ndo DOP namna kutengeneza migration, na mimi hapa ndo ilikuwa kitu cha kwangu hiki hapa ambao nimeona kabisa ninunue DOP pale Bybit kwa dola 102. Lengo kubwa ni kuelekeze wewe ndugu mtazamaji jinsi ya kufanya. Kuna video hapo ambao unaitazama, lakini hebu twende kwenye grupu sasa. Twende kwenye grupu la nini la DOP. Twende kwenye grupu la DOP ni kuoneshe tangazo lao wanasemaje. Tunafungua, hebu twende Telegram. Telegram ndugu mtazamaji, hii hapa. Hii ni DOP official announcement. Hii ndo announcement ambao wameitoa our DOP, project ya DOP. Hii ni official announcement. Sasa hapa tuende hatua kwa hatua jinsi walivyosisitiza kwamba mwisho tarehe 26 ya mwezi wa ngapi, wa 9 huu. Kwao leo ni tarehe 18, sawa? Kwao 18 manake almost zimebaki siku 9. Zimebaki siku 9 ndugu mtazamaji, sawa? Siku ngapi? Tuseme tu siku 8. Zimebaki siku 8. Ikiwa leo tarehe 18 basi tuseme zimebaki siku 8, sawa? Kwa maana hiyo kwamba anakwambia the Data Ownership Protocol DOP au DOP kama watu wengine wanaweza kaita hivyo, anakwambia project has announced migration from DOP to DOP V2 au DOP to DOP V2. The deposit, withdrawal and the trading of DOP will remain active on the exchange until September 26. Kama unavyoona hapa itakuwa ni saa tatu hii UTC, manake hapa ame consider in terms of 20, nini 24 hours, sawa. Kwa hiyo itakuwa saa 3 UTC, kwa maana kwamba itakuwa saa 6, sawa. Hii Septemba itakuwa saa 6 usiku, no, mchana, hii hapa saa 3, sawa. Afterward, baada hapo deposit and trading will be closed due to the data ownership protocol DOP removal process from the exchange.
Sawa. Kwa kuna baadhi hapa, kuna baadhi ya watu wako na DOP kwenye exchange, mfano Bybit. Sawa. Kwa kama una DOP, naomba ufanye kitendo kwa sasa hivi, tafadhali sana ufanye sasa hivi unavyoiona hii video, ufanye kumigrate sasa hivi. Hizi ni pesa ambazo ni za muhimu sana. Kwa hiyo ndio maana nimekuona nikuletee hili somo ufuatilie hapa, lakini ngoja tusome kwanza hapa video ambayo iko inaonesha hatua zote kwa vitendo. Nimeonesha video kwa vitendo, sio kwa nadharia. Utaona jinsi nilivyofanya migration na utaona na transaction fee ilivyokuwa inaonekana wakati mimi nafanya leo tarehe 18 ya mwezi wa 9 nilivyokuwa nafanya migration ya dola yangu 100. Sawa? Anakuambia you need to migrate your DOP tokens to DOP V2 yourself by September 26. Umeona, kabla ya tarehe 26, manake hii kwa saa za Afrika Mashariki itakuwa ni saa 9 usiku tarehe 27. Kwa tarehe 27 saa 9 usiku ndo mwisho wa kufanya migration. Kwa kama hujafanya migration ndani ya huu muda uliopo hapa, hizi ndani ya hizi siku 8 zilizopo sasa hivi, basi imekula kwako ndono. Maana tunakusema kwamba pesa ya sarafu mtandao ni pesa ya kwako na unatakiwa unafuatilia kila hatua. Kila hatua inayofanyika huo unafuatilia kulingana na sarafu yoyote mtandao uliowekeza. Ukizubaa tu usije ukamlaumu mtu fulani, la mtu fulani aliniambia hii token na nili, utaanza kumlaumu. Hiki ni kitu inakuwa ni uzembe wa kwako, kwa sababu tunasema kwamba tunapeana taarifa, lakini kwanza kufanya utafiti wako binafsi ni juu ya kwako. Kwa ndo maana yake kwa unatakiwa hata wewe mwenyewe, kwa sababu mfumo ziko kwenye mikono ya kwako, ni pesa ambazo ziko kwenye mikono ya kwako. Hivyo ni vema zaidi ukawa unafuatilia hatua kwa hatua. Ili somo kidogo itakuwa refu kwa sababu ni muhimu hata kwa project zingine, kwa watu ambao watakuwa wanafanya project zingine mfanano kama hizi ya DOP, ni jinsi gani hili somo linaenda kukusaidia zaidi. Anakuambia please be informed that the migration portal will be closed after September 26. Hii hapa huo muda wa UTC ambao nimesema kama itakuwa ni saa 7 saa 9 usiku tarehe 27, and you won't be able to migrate your tokens. Yaani maana yake hapa, ndugu mtazamaji, baada hapo hautaweza kuhamisha tokeni zako muda ukipita. Kwa hiyo ni tangazo ambao wamelitoa mapema hawa DOP, hii project ya DOP. Kwa hiyo wamekutaarifu mapema. Tena hii tangazo limetoka muda mrefu sana. The new token under the name and ticker Data Ownership Protocol VT DOP2 will be later listed at WhiteBit. Kwa hiyo baada hapo itakuwa listed kwenye WhiteBit. Sawa, baada hapo new. Sasa kuna taarifa nyingine muhimu nitakusomea hapa ndugu mtazamaji, nitakusomea hapo taarifa nyingine muhimu sana kwamba kuna kitu gani wamekipangilia kwenye hii token ya DOP. Ni kitu kitamu sana kinakuja, ndio maana nimeona nikuoneshe hii video ili uone ni kitu kitamu sana kinakuja. Kwa hiyo kama mtu ulianza kukatakata tamaa, basi nakusihi anza kuchangamka, anza kuwa na furaha kwa sasa hivi, kwa sababu hii kitu imeenda ku upgrade kitu kizuri sana. Tunaenda kusoma hapo kwa nini nasema hivi ni kitu ni cha muhimu sana. Anakuambia the listing date will be announced later. Please check full details of the migration here. Sawa. Sasa hapa mimi nilivyokuwa nimeiclick, ukiklik hapo ndo itakuletea hapa, kama nije tu moja kwa moja huku itakuletea hii kitu hapo. Ukiklik kama pale pasema click, basi itakuletea format kama hii hapa, ndugu mtazamaji, DOP start now. Sawa, kwa ndo kitu kama hiki. Sasa haya ni maelezo marefu sana ambayo yapo hapo, hapa. Sawa. Sasa mimi huwa nakimbilia huku kwenye frequent asked questions. Hii hapa inaitwa FAQ. Hiki ni kipengele ambacho mimi ndo nakipenda sana. Kwanza huwa natangulia kwenye project yoyote ile, nakimbilia kwenye FAQ, tunaita frequency asked question, yani maswali yanayoulizwa au yaliyoulizwa mara kwa mara, tunaita maswali yaliyoulizwa mara kwa mara. Kwa hiyo ndo kitu ambacho mimi napenda sana kufuatilia huku kitu. Sasa hapa ndo tusome haya maswali haya. Sasa ujue ni jinsi gani DOP wameenda wamejipangeje kwenda kuifurahisha jumuiya ya kwao. Okay? Sasa ya kwanza amesema how long is the migration window?
Ni muda gani migration itachukua, kwamba the window stay open until September hii hapa, manake dirisha la hii na nini liko wazi mpaka tarehe 26. Maanake la kufanya migration, dirisha la kufanya migration liko wazi mpaka tarehe 26 hii, sawa, ya mwezi huu wa 9. Enough time for every holder to migrate. Sawa, ili tangazo limetoka tarehe 29, ndugu mtazamaji, kwa maana kulikuwepo na muda mrefu sana. Naamini kuna baadhi ya watu wengine tayari mmefuatilia na mmelifanyia kazi ili tangazo, na sasa kwa mtu ambaye hujalifanyia kazi, basi hebu twende pamoja ndani ya hizi siku chache zilizobaki hizi 8, hakikisha unakuwa unaifanyia kazi baada ya kuiona video ambayo nimeonyesha kwa vitendo hapo mbele. Sawa. Sasa hii imepostiwa tarehe 29 mwezi wa 7 2025 mwaka huu. Sasa tunaenda swali la pili kwamba do I need Ethereum for gas fee? Sawa, je, nahitaji kwa ajili sasa ya nini, kwa ajili ya makato? Sawa, majibu ni ndio. You will pay a small amount of Ethereum for the approval and the swap transactions. Sawa, kwa hiyo ni kweli hapa utahitajika utoe kiasi fulani cha nini, cha Ethereum, lakini mimi nilivyoangalia imenikosti kama 0.2 dola, kwa sio hela kubwa sana. Kwa wewe weka tu hata dola 2 kwenye hiyo MetaMask yako. Nimekushauri tumia MetaMask, sawa, tumia MetaMask, weka hizo nanili zako, nini DOP pamoja na Ethereum. Sawa. Namba tatu anakuambia what if I still have tokens in staking? Kwa hiyo unatakiwa unstake at least 7 days before the window closes. Claim the tokens to your wallet and then perform the swap. Okay? Kwa hiyo ndo kitu kama hii hapa. Kwa hiyo lakini huyu sasa kwa mtu ambaye ulikuwa kumestake hapo utakuwa umechelewa. Lakini unaweza kama umewahi kwa sasa hivi kwa leo hii tarehe 18 ndani ya siku 7, maana baada ya siku 7 una stake, then ndo utaanza kufanya hii zoezi la kuswap, sawa, au kumigrate. Sijui unanielewa vizuri ninachozungumza hapa. Kwa leo ndo nafasi yako tu, maanake ikifika kesho, maanake wewe ambao uli stake, maanake hautakuwa na chance nzuri kwako, maanake itakuwa imekula kwako. Lakini kama ndo unafuatilia leo sasa hivi, basi una nini? Una nafasi, kwa sababu baada ya siku 7 itakuwa tarehe 26 labda asubuhi, ndipo unaweza ukafanyaje, ukaanza kufanya zoezi lingine la kumigrate. Lakini ambao kuja stake au labda unazo DOP kwenye crypto exchange yote, mfano kama Bybit, basi sasa hivi unaanza kufanya migration, withdraw then peleka kwenye MetaMask, withdraw kwa kutumia network ya Ethereum tunaita ERC20, sawa, tumia hiyo kitu. Anakwambia tena namba 4, will exchange e.g. Bybit auto convert V1 to V2? Hii ndo swali la muhimu sana ambalo ndugu mtazamaji ulizingatie hapa. Mtu mwingine anaweza kusema anaiacha huko huko kama tulivyozoea labda Binance, kwamba labda Binance wanaanza kuhusika wao wenyewe kuswap automatic. Sasa hili swala linaonekana exchange zenyewe hazitahusika kwanza kuswap. Kwa jibu hapo limesema no. Sawa? No, you must withdraw your DOP to a self custody wallet and migrate manually. Kwa hapa unatakiwa umigrate manually wewe mwenyewe. Yani tunaposema manually ni wewe mwenyewe una take part, not automatic. Automatic ndio kile kitu ambacho kinajiendesha chenyewe, lakini manually ni wewe una participate, unatengeneza hatua, unafanya action kwa vitendo. Kwa ndio maana tunaita manual. Sawa? Kwa hapa hii namba 4 ni muhimu, zingatia sasa hivi. Kwa hiyo kama una DOP tokens kule Bybit, hakikisha kabisa unafanya sasa hivi manual. What happens if I do nothing? Umeona swali lingine la muhimu sana hili. Kitu gani kitatokea kama sitafanya kitu chochote? After the window close, baada ya dirisha kufungwa, V1 token lose all protocol. Umeona protocol utility, no balance, no staking, no future dApps support. Kwa hapa manake usipofanya kitu chochote, manake hizo DOP ambazo uko nazo sasa hivi, DOP tokens ambazo uko nazo hazitakuwa na kitu chochote kile. Kwa ndo hivyo, ndugu mtazamaji, unatakiwa uzingatie sasa hivi, anza kufanya hatua ya kila namna. Hii ndo umuhimu wa video ambayo nimekuletea kwa sasa hivi, ndugu mtazamaji. Why is my V2 balance zero after swapping? Yes, the token you mint are locked in the vesting contract until cycle. Sawa, kwa hapa ndio utaona ni sifuri, ndo maana yake hapo, kwa sababu wenyewe wameelewa kwamba baada ya kufanya migration utakuja kuziona tu automatic zinakuwa kwenye Trust Wallet yako au MetaMask ya kwako, ndo maana yake hapo. Kwa hiyo hata ukiona zero haina shida, lakini hapa ametuambia kwamba anakwambia until cycle zero starts on 27 September. Kwa 27, 20 September, 27 September maana ndo tunaenda kutegemea kuona sasa hata balance zetu kwenye wallet zetu. They will begin streaming to your wallet block by block from that date. Kwa hiyo zitaanza kuonekana kwa huo muda kwa tarehe kwa tarehe, na huenda sasa sio wote, manake huenda watu wengine wataona kwa mara ya kwanza hiyo tarehe 27 au wengine tarehe 28, ndo manake date by date au block tunaita, wanaita nini, block by block from that date. Kwa hiyo tarehe 27 ndo tutaanza kuona balance zetu kwenye hizo Trust Wallet, MetaMask, whatever. Sawa, lakini mimi nimekushauri tumia MetaMask. Sawa. Kingine anakwambia is the swap ratio fixed at hii hapa. Swali lingine la msingi. Umeona? Swali lingine la msingi. Nimesema hivi, project yote kimbilia kuangalia kwanza FAQ, frequency asked question. Sawa, frequent anaitwa frequency asked questions. Sawa, ni kitu cha muhimu sana. Is the swap ratio fixed at, hapa jibu amesema yes. Kwa maana yake kama unazo DOP labda kama nilivyokuonesha DOP 347,000 hapo, maana yake 1 to 1 ratio, 1 to 1 ratio maana yake DOP V2 itakuwa hivyo hivyo. Sawa, kwa hiyo zitakuwa nitapata hizo hizo 347,000 ambayo kwa sasa hivi thamani yake ni dola ngapi? Dola mia moja nukta ngapi nukta 38 kama ulivyoona. Sawa, lakini utaendelea kuona kwenye video ambayo nimeiweka kwa ajili ya vitondo hapo mbele. Sasa hapa nimeona tuangalie kwanza kujifunza umakini kwa kitu chochote ambacho nakifanya, kitu cha kwako, hasa kwenye haya masuala ya sarafu mtandao ambayo ni uhuru wa kila mtu kucontrol pesa ya kwake. Usije ukaanza kutegemea chombo fulani, sijui mimi niliweka, au unakuwa uko busy na mambo mengine huko, labda uko busy na mambo ya TikTok au Simba na Yanga, vitu hivyo. Unajua mimi naelewa ubongo wa binadamu, tunakuwa tuko busy na vitu ambavyo havileti sense, yaani havikuingizii kitu chochote. Unapenda kurelax muda wote. Usiweke mwili wako kwamba ni muda wote wewe ni kurefresh, una uzembe. Hakikisha muda fulani ubongo wako unaumiza, hata kama unafuatia kitu, kuna muda huu unasinzia na kusinzia, kitu ambacho utakuta yani ubongo hauitaki. Maanake ubongo unataka vitu vya kurefresh, kwamba una kila wakati. Sasa uwezo kama una refresh muda wote pasipo kuumia muda fulani. Refresh alafu muda mwingine umiza ubongo. Kwa umiza ubongo muda mwingine kwa kufuatilia vitu ambavyo vinaweza vikakufanya kitu chochote kesho inaokuja. Sawa, kwa maana kwamba vinaweza kukufanya kitu kizuri. Lakini kama wewe unaona kwamba kipaji chako ni mambo ya mpira, basi endelea kufuatilia mpira. Kama unaona kabisa unakuelekea mpira utakuja kukuingizia pesa, basi ni vema ukaendelea kufuatilia mpira. Lakini kwenye ushabiki tunazungumzia, mimi hapa nazungumzia ushabiki kwamba wewe sasa muda wote una discuss tu mambo ya Simba na Yanga. Hiyo nilikuwa napachika tu, tuendelee. Anakwambia is the swap ratio fixed at 1 to 1 ratio? Maana yake sasa jibu amesema ni yes. One odd DOP bans for 1 year hapa. Kwa hiyo maana yake sasa hizi zitakuwa ziko banned odd DOP, kwa maana yake inakuwa kitu kile kile. Kwa jibu ni yes hapa. Can I migrate from a new wallet if I transfer V1 token there? Jibu amesema yes, migration is tied to the wallet that hold the tokens when you call the contract. Sawa, kwa hiyo ndio hicho. Kwa jibu ni yes. Alafu kuna kitu kingine, if I bought this one token in the private sale. Sasa hili swali nalo lina muhimu, namba 9. Naomba uwe makini hapa na mpaka namba 10 hapo. Haya maswali haya. Amekwambia if I bought hii hapa tokens in the private sale and migrated all my tokens, will only 0.5% unlock in a cycle 0? Hapa amesema collect in cycle 0 only 0.5 of whatever amount you migrated unlocks regardless of where or when you About unlocks. Kwa maana yake anakuambia baada ya 5%, 0.5% unlock in zero hii hapa, yani kwamba zitafunguka sawa, kwamba asilimia 0.5 ya hii hapa kwenye cycle zero, maana yake zitakuja kwa zitafunguka, maana yake kuna kiasi fulani ambacho kitatangulia utakiona. Kwa jibu lake ni nini? Ni yes. Sasa nyingine ambayo ni ya muhimu ni hii hapa nyingine ya namba 10, will V2 launch at 0.08 on CEX and DEX? Umeona? Sasa hapa hawajasema yes. Umeona? Hapa hawajasema yes. Hili swali ambalo lina mtego sasa, ambalo watu wengi sana ndo wanategemea kwamba huenda waone bei ile ile ambayo walikuwa naona. Kumbuka kwamba ndugu mtazamaji, lengo kubwa la hii kufanya migration ni kutaka kupunguza total supply ambao waliiweka, na wameshagundua total supply ile kidogo inaua project ambayo ilianza na shamla shamla kubwa sana. Hii project wakati inaanza mwanzoni ilikuwa na community kubwa sana, watu wengi sana walichangamkia. Sasa na wao wenyewe wameshaona kama vile wanataka kupoteza community. Kwa hapa hii njia wanaoifanya sasa hivi ni njia kujisafisha na ni jinsi gani ya kuboresha project ili angalau iwe na hiyo. Sasa hapa hawajasema yes, wamesema DOP core contributors will make the best effort to keep the price around that. Kwa maana yake hawajasema yes, lakini watajaribu, umenielewa, kuhakikisha kwamba kwa kufanya nini, kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba angalau hiyo bei iwe sawa sana ile nini ya tunaita nini? Tunaita final private sale. Manake final private sale ya DOP ilikuwa 0.08 kama nakumbuka mtazamaji, that of the final private sale levels during cycle zero. Kwa ndo hii hapa, kwa wanategemea kwamba watafanya kila njia, japo hawajasema yes. Uelewa kwamba hicho kitu kuna utofauti. Yes maanake wamekubaliana, yaani wamekubalia kwamba wanakuhakikisha ndio ni 100% itakuwa hii bei, lakini hapa wametengeneza tunaita sijui nisemaje kwa Kiswahili, wametengeneza yani kama hawakuhakikishi sawa, lakini watajaribu, maanake concept ya kwamba watajaribu angalau waweke hiyo hiyo bei ya private sale, ile final private sale sawa. Mimi naamini kuna namna fulani anaweza kaboresha zaidi kuliko bei ambayo tunaiona kwa sasa hivi upande wa nini, upande wa DOP. Nadhani utakuwa unanielewa vizuri ndugu mtazamaji, jinsi gani hiki kitu kinaenda kuwa kizuri sana sawa. Kwa hiyo nakusihi sasa, kuanzia sasa hivi, hata kama wewe mtu ambao unaonekana hukuwa na DOP, ni vyema tu ukazinunua pale kwenye Bybit kwa sasa hivi. Jaribu tu kununua kama nilivyofanya mimi hapo, angalau hizi ni hivi zimenunua pale Bybit sawa. Nimefanya nimekuonesha angalau nikuoneshe kwa vitendo hizi dola 102, lakini katika kuswap nini na kuwithdraw zimetokea dola 100 na ngapi? Dola 100.38 kama ulivyoona pale sawa. Kwa ndio vitu ambavyo unatakiwa uzingatie. Kwa mimi nimeona nikuoneshe tu hiki kipengele hiki, vingine hivi utajisomea peke yako huku. Kuna ni jinsi gani tu anaonesha njia nyingine, lakini mimi nikaja kuona sehemu muhimu ya kufanya ni hii ya FAQ ili uelewe. Hapa ndo pana umuhimu sana. Kwa hapa kuna mambo mazuri ambayo yanakuja kwa wale ambao watafanya migration. Hiyo ndo kitu ambacho cha kukizingatia zaidi ndugu mtazamaji. Sasa ni muda wa kuitazama ile video ambayo nimekuonesha kwa vitendo, yani itazame kwa vitendo jinsi unavyotakiwa kufanya sawa, ndugu mtazamaji. Lakini kumbuka nikukumbushe tena, mimi leo nimefanya tarehe 18. Kama unavyoona ndugu mtazamaji hapa, kama unavyoona nimefanya leo tarehe 18, hizi hapa nimefanya migration status success, kwa hiyo nimefanikisha. Sawa, hii ni block number ambayo sikutaka kuionyesha. Hii ni transaction hash, nayo ni potential detail ambayo inasaidia kwa ajili ya kutaka kujua taarifa za miamala yako. Kwa hiyo nilichokuwa nimekiweka ni hiki hapa kama unavyoona is DOP ambayo ndo thamani yake dola 100 nukta ngapi. Sasa amesema hivi, nikuoneshe kitu kimoja, kama ni ratio ya 1 to 1, kwa maana yake tukichukua calculator hapa, tukichukua calculator nikuoneshe ndugu mtazamaji hapa, tukichukua calculator labda nichukulie tu 346,000 47 hiyo, kitu kidogo tu, akisema 1 hapa, kwa maana yake ikitokea sasa wata maintain kwenye ile final private sale ile ambayo ni 0.8, lakini kumbuka mimi nimenunua kwa dola 100.
Ukizidisha hapa, angalia amount of money. Simuona ilivyokaa? Hii inakuwa ni dola hii. Dola 27,700, dola 27,700 na dola 27,760. You see? Sawa, kwa ndio hivyo vitu ambavyo unatakiwa uvifuatilie. Jaribu kwa sasa hivi. Jaribu tu kuinunua, lakini je, inaweza ikawa hii hapo? Inaweza isiwe. Hata ikiwa labda mfano tuchukulie labda hii hapa, nionyeshe kwamba labda hata ikiwa tu ndogo inatosha, itakuwa inatosha ndugu mtazamaji. Ndio maana mimi kuonesha angalau nikuoneshe tu ni jinsi gani ili somo lichukulie serious. Labda hata ikiwa na bei ya labda tukisema labda hata bei ya ngapi, labda hata moja, namna hii, bado hela inatosha. Hii dola 3,000 itakutosha, itakutosha hasa mtu kama mimi nimenunua kwa dola 102, basi hata hii mimi ikitokea bado mimi itanitosha. Manake hiyo nimekutajia, na wenyewe huko hawajasema yes, kwa wanatengeneza kama prediction fulani, sawa? Kwa ndo kitu kama hicho. Mimi nakusihi jitahidi tu fanya sasa hivi migration kama walivyokuonesha, kwa sababu kama walivyosema hapa, hili ni official announcement ambayo iko Telegram kwenye community yao. Kwa hiyo nakusihi jaribu sana kufanya migration kwa sasa hivi. Anyway, nisikuchoshe sana, basi nenda kwa moja ufanye usikilize hiyo kuangalia kwa vitendo jinsi gani ya kufanya migration hatua kwa hatua. Karibu.